Na mtazamaji, katika taarifa za kuhuzunisha, biwi la simanzi lilitanda kwenye mtaa wa Bombolulu katika eneo bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa, watoto wawili wakipoteza maisha yao katika hali tatanishi kwenye chumba ambacho kiliteketezwa. Watoto hao waliopatikana wamekufa wanadaiwa kunyongwa na kisha kuteketezwa na baba yao mzazi kabla ya kutoweka. Hadia Mwasiwa na taarifa zaidi.
Majirani waliamshwa na ukemi wa kutaka msaada na kisha kuamkia kibarua cha kuzima moto uliokuwa chanzo cha huzuni na majonzi kwa mama wa watoto watatu. Kulingana na majirani na walioshuhudia kisa hicho cha kinyama, baba ya watoto hao anadaiwa kuwaua wanawe wawili wa kiume wenye umri wa miaka 4 na 8 kwa kuwanyonga na kisha kuwateketeza.
Sasa wakati tuliingia kwa hiyo nyumba, baada ya kuzima ule moto, tukapata wale watoto wawili wamefariki pale ndani. Yule mmoja ameweza kujisaidia, hatujui hata amejisaidia namna gani. Tukapata pale yule mlango wa ndani ambao umechomeka, kulikuwa kumebanwa na kifuli, alafu watoto wamekufa tu hapo hapo ndani.
Jason Chacha mwenye umri wa miaka 55 ambaye hadi sasa hajulikani aliko, anadaiwa kuwafanyia unyama huo wanawe saa 8 usiku wa kuamkia leo. Inaarifiwa kwamba aliwaua ndani ya chumba chake cha kulala kisha kumwaga mafuta ya taa na kuwasha moto kabla ya kuwafungia na kufuli na kisha kutoweka. Mtoto mmoja wa kike mwenye umri wa miaka 14 amenusurika kwani alikuwa amelala sebuleni na alipiga kamsa baada ya kushtuka kutoka usingizini na kuona nyumba yao ikiteketea. Kwa mujibu wa mkewe Maria Boke, mzozo ambao umekuwepo baina yake na mumewe umechangia hatua hiyo.
Nilikuwa nikifanyia dhuluma mbalimbali. Si sasa kufikia jana hii wiki nimeona mambo yamekuwa magumu, ananiambia nitoke ama ataniua. Sasa Friday alinipiga vibaya. Sasa jana vile aliniambia nitoke ama ataniua, mimi nilitoka kwa nyumba saa 2. Lakini sasa sikujua kenye alikuwa amekusudia kufanya.
Kwa upande wake, afisa wa dharura wa shirika la kutetea haki za kibinadamu la Haki Africa, Mathias Shipeta, ameshinikiza idara ya usalama kuhakikisha kwamba mwanamume huyo anakamatwa na kukabiliwa kwa mujibu wa sheria.
Kwetu ni kuomba idara ya polisi kwamba allegation hizi ambayo mama ameleta zichunguzwe, na tayari ameshaandika OB pale Nyali Police Station. Kwa hivyo tunaomba DCI sasa wachukulie jambo hili kwa haraka ili waweze kuhakikisha ya kwamba ikiwa mzee huyu kweli amehusika atiwe mbaroni na aweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Na we are also calling upon serikali iwasaidie familia kwa sababu wako katika hali ya umaskini. Walikuwa wanaishi katika nyumba ile moja wakiwa mama na bwana na watoto wawili na ule mmoja watatu.
Miili ya watoto hao imehifadhiwa katika chumba cha wafu cha hospitali ya rufaa ya Coast General jijini Mombasa. Kamanda wa polisi Nyali Daniel Mumasaba alithibitisha kisa hicho na kuongeza kwamba wanamtafuta mshukiwa huyo.